Igunga oye! Kazi kubwa ambayo rais wetu amefanya kuwawezesha wananchi wa Igunga na mkoa mzima wa Tabora kuharakisha maendeleo yao. Ameyaeleza mengi kwenye shule, kwenye barabara, kwenye afya, kwenye maji. Ni kazi nzuri sana. Wananchi wa Igunga, wananchi wa mkoa wa Tabora ni wachapakazi hodari. Kwa hiyo muendelee, mjue kwamba serikali ya Mama Samia iko nyuma yenu. Tutawapatia kila msaada ili uzalishaji na uchangiaji kwenye uchumi wa taifa uweze kwenda mbele. Kwa wale wasiojua, sehemu nzuri tu ya utoto wangu ilikuwa pale karibu na Tabora mjini. Kwa hiyo nayajua sana maji ya kisima tulivyokuwa tunasubiriana hakuna maji. Sasa nilipoenda juzi nikakuta bomba la maji pale nilipokuwa naishi, nikaambia asante Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya CCM kwa kuwajali wananchi wake na kutekeleza adhma ya kuwatua akina mama ndoo kichwani kwa vitendo, sio maneno. Muendelee kwa kasi zaidi kusambaza maji yanayotokana na mradi huu toka Ziwa Victoria kwa nguvu zaidi, ili wananchi hawa watakapokwenda kupiga kura mwezi wa 11 na mwakani waende kwa shangwe kabisa, wakijua wanafika wanaoga, wanaogelea ndani ya maji. Ndugu zangu, katika nchi yetu, katika mkoa wa Tabora tumekata sana miti sana tu, joto linazidi, mvua hazitabiriki, na tukiendelea hivi tumetengeneza jangwa lingine kabisa. Nataka kuwaomba wananchi wa Nzega, nataka kuwaomba viongozi wote wasimamie TFS wahakikishe kwamba miche ipo na wananchi wapande miti.
Tatu. Makofi na vigelegele.
Haya maji baada ya kuwa yamechujwa kupitia mfumo huu tuweze kuyatumia kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, tuyatumie pia kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Ni fursa nyingine. Lakini hongereni sana kwa kupata huu mradi. Nzega oye! Haya, kwanza hili soko la machinga linapojengwa, asithubutu mtu kuwanyang'anya machinga vizimba vyao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msimamie hili kwa sababu nimeliona sehemu nyingi. Hawa mama zangu na baba zangu walioko soko hili wapewe nafasi zao. Muende kujiandikisha wote ambao mna umri wa kupiga kura. Tunaelewana? Sambamba na hilo, akina mama mnaweza, kina mama wote wenye uwezo wa kuongoza, mkaombe nafasi za kuchaguliwa. Mkishajiandikisha muhakikishe mnakwenda kupiga kura, mchague viongozi wazuri watakaohangaika na maisha ya Wananzega. Kuhusiana na uchaguzi pia nawaombeni sana, mdumishe amani.